Kama ulikuwa utambui kwamba Harmonize alikuwa na malengo ya kutengeneza singleagain remix, basi imemfikia DJ mmoja huko Ghana ambaye anamuita djneptune. djneptune, kama kipindi cha nyuma ulikuwa unafuatilia muziki wa kwake Harmonize akiwa bado yuko Wasafi, djneptune alishia kufanya ngoma na Harmonize ambayo alimshirikisha Skales. Kwa kipindi hicho Harmonize alikuwa bado sio mkubwa kama sasa hivi. Harmonize sasa hivi ni mkubwa kiasi cha kwamba hata djneptune yeye ndio anayeenda kujishirikisha yeye katika nyimbo ya kwake Harmonize. Basi nikupe taarifa moja fupi kabisa kwamba Harmonize kwa sasa hivi itakuwepo ni remix ambayo inaweza kwenda kumtambulisha zaidi duniani, kwani remix huwa inakuwa na vionjo vikali ambavyo vinakuwa ni zaidi ya ile ambayo ilikuwepo ni original audio. Basi watu wengi wamekuwa na cha kubwa sana ambayo inawasababisha wao wenyewe kwenda kuwa na vielelezo vingi, kwa nini hiyo nyimbo isingetoka mapema au la, au hiyo nyimbo ikitoka mapema itakuwaje, au wanakuwa wakijiuliza nyimbo itakuwa na vitu na wasanii gani ndani yake, sababu djneptune ni DJ mkubwa sana kiasi cha kwamba anaweza kumshirikisha msanii labda kama Omah Lay au msanii kama Skales au msanii yoyote mkubwa kutoka huko Nigeria au Ghana. Bana, na mengine mengi nitakusogeza channel yetu hii ni Harmonize News. Bye bye for now.